Mimi naitwa Mr Exclusive, MK Pin Ramsey Jamaica Sabai Talented watu kwa kipande fulani hivi cha Mbagala. Umeona bwana, na tunakuletea exclusive interview na mtu mzima Krish wa Mbagala. Leo tuko naye hapa kwa kupiga naye story mawili matatu, yote utajua hapa hapa. Lakini pia mzigo huu wote kabisa, hii ni full interview utaipata kupitia Kolila Media pale kwenye YouTube account yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media. Njoo pale subscribe, lakini pia usisahau kushare na kudondosha comment yako, inakuwa vizuri kabisa. Lakini ukija kwangu mimi natumia kama Pino Rhymes, umeona bwana, on Instagram, lakini pia tukinipata pale mjini Twitter, umeona bwana, pamoja na TikTok vile vile pia natumia kama Pino Rhymes, na kwa unyama ni mwingi kabisa. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile kilichokuwa kizuri. This is Kolila Media. Yo, kama nilivyokuambia kwamba leo tumekuletea exclusive interview na mtu mzima Krish wa Mbagala, na tuko hapa kipande fulani ambacho yeye anachopatikana. Umeona bwana, tumekuja kujua mawili matatu na kuangalia design ambavyo ya vitu ambavyo anavyovifanya na ni vitu fulani ambavyo vinaonekana katika jamii, lakini pia kuna mitandao ya kijamii ambayo watu wengi sana wanamfuatilia na wanaona maisha ambayo anayoishi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia vitu ambavyo anavyofanya kwenye jamii ana impact gani. Leo tumemuibukia hapa kwa ajili ya kujua mawili matatu hapa hapa kupitia Kolila Media. Hii hapa ni unaweza ukaipata kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media. Umeona bwana, lakini pia ukija pale Instagram tunatumia kama Kolila_media, inakuwa fresh kabisa. Umeona bwana, njoo kwangu mwenyewe natumia kama Pino_rhymes on Instagram, lakini pia ukija pale TikTok natumia kama Pino_rhymes pia vile vile, unakuwa unyama kabisa. Inakuwaje?
Fresh nakuaje bro?
Yeah, unyama?
Good good ndugu.
Mzuka kabisa.
Mzuka sana ndugu yangu.
So leo tutapaa kweli au?
Ise leo kutokana na mazingira, leo sio siku ya kupaa.
Yeah.
Yeah.
Kumbe inakuwa inaendaga na siku na siku.
Yeah, endapo matukio yakiwa mengi nahitajika kwenda kuokoa basi mimi naenda.
Yeah.
Yeah.
Kwa inaendaga na matukio ndo tunapata chance ya kupaa.
Yeah, of course. Yaani likishatokea tatizo lolote likihitaji msaada na mimi ni mkombozi wa Tanzania basi nitakimbia nitaenda kuokoa. Yeah.
Wewe wanakuita nani kwanza? Kwa sababu jina ambalo linalofahamika katika mitandao ya kijamii ni Krish wa Mbagala, Krish wa Mbagala, lakini kuna watu ambao wanatamani sana sana kujua Krishna ni nani, yani jina lake halisi ni nani na akazaliwa wapi, katokea wapi?
Jina langu la kuzaliwa siwezi kulitaja kwa sababu nilishalibadilisha mimi mwenyewe na nikasema jina hili japo nimepewa na baba na mama lakini halinitoshelezi kwenye mimi, bado sijalipenda, nikalibadilisha na mimi nikajiita Nacho. Kwa hiyo ukiniita tu wewe Nacho, yeah.
Kwa maana jina la kupa wazazi ni baya sana mpaka ukaamua kwamba ulibadilisha na moja lipenda.
No, sometimes unasema nabadilisha mazingira, anatoka huku naenda huku. Ninapoelekea jina hili alinifaa ili kwanza niliache huku huku nilipotoka. Yeah. Kwa kitu kama hicho ambacho ndo nilichokifanya.
Hilo jina lina ubaya kiasi gani yani mpaka ukaamua kuliacha ukaamua kwenda na jina lingine?
Hilo jina halina ubaya lakini kuna kitu kinaitwa like sensitivity, the way mtu anavyokuita. Mtu anakuita jina kama ambalo nilipewa na wazazi wangu. Kwa upande wangu mimi, unajua watu wasichoelewa, kila jina lina maana yake. Sasa jina langu mimi nikaona maana yake alinifai kuitwa hivyo ya.
Yani ndo tunakuja pale pale kwamba yani ilikuwa yani jina hilo lina ubaya kiasi gani?
Halina ubaya wote, ila tu mimi mwenyewe niliamua kusema sasa hivi jina langu naliacha, najiita Nacho kwa sababu hili jina langu lina maana hii na mimi siendani na ile maana. Umeona, nikaachana nalo ile jina, nao naitwa Nacho. Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa wapi yani so far?
Mimi ndugu yangu mimi ni Mgogo.
Yeah.
Yeah, mimi ni Mgogo pure pure, damu damu kabisa, wa Dodoma kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hebu wasalimie Kigogo watazamaji wa Kolila Media pale.
Nikisema Mbukwenyi wote mnasema Mbukwa.
Yeah.
Tunaenda Mbukwenyi, wameitikia.
Mbukwa. Au vipi? Yeah. So hizi njaro za wewe kufanya kile ambacho alichokuwa anakifanya Krishna kupitia filamu yake, hii issue ilikuwaje kwaje mpaka ukaona kwamba na mimi naweza nikafanya kitu cha aina hii kupitia nchi yangu labda?
Cha kwanza kabisa nimeangalia wengi kwanza cha kwanza bro, mtu ukifanya content ya superhero yoyote inakuwa ni mara chache sana kutoenda, kutofahamika kwa sababu content kama hizo wanaofanya ni wachache. Kwa hiyo na mimi nimeangalia katika ulimwengu huu au Afrika hii au hii Tanzania, sijawahi kumuona mtu ajiite Krish.
Kutokana na mazingira yangu, mimi ni wa Mbagala bwana, mimi ni wa Uswahilini, nikajiita Krish wa Mbagala. Yeah, of course. Yeah, kwa hivyo kutokana na mazingira na mimi nimejiita Krish wa Mbagala. Hakuna ambaye aliwahi kufanya content kama hii ya Krish. Umeona? Na nikakaa nikafikiria, nikaona kuacha kwanza. Kwa ukiangalia bro, watu wengi wameona hii content ya Krish wa Mbagala kwamba mimi kama ni mgeni kwenye sanaa. Bro, mimi nina miaka mingi sana kwenye sanaa. Nishafanya sanaa sana. Kuna watu mimi siwataji, lakini mimi ndo nilikuwa chachu kubwa ya wao kufika walipofika. Umeona blaza? Na pia ni ubunifu tu, nikaangalia nikifanya kitu hiki basi kitaenda. Lakini ukiachana na ubunifu, akaunti niliziandalia mazingira kabla ya kuianza content. Nikasema sasa kwanza nizi improve account zangu, nizi upgrade. Cha kwanza niwe na uwezo wa kupata viewers fulani, labda viewers 10,000 kuendelea. Nilipoona sasa viewers wanapatikana, na ndipo nikaanza rasmi content ya Krish wa Mbagala. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu, sio wote, kuna baadhi ya watu wameipokea content na wamehisi nafanya kitu cha utofauti, basi wakaipokea. Yeah.
Familia so far inasemaje kwa kitu ambacho unachokifanya, yani kwa sababu ni mtu ambaye kwenye mitandao ya kijamii unaonekana sana, lakini pia kwenye baadhi ya mitaa pia watu jina lako linakuwa linasema sema na vitu mbalimbali kutokana na content ambazo unazitengeneza. Tukirudi kwenye upande wa familia, yani familia wanaichukuliaje hichi kitu ambacho wewe unachokifanya?
Nakumbuka mara ya mwisho mama yangu kuna neno aliniambia kuwa katika hii nchi bila kujichetua hauendi. Umeona? Yaani bila kujichetua hauendi. Kwa hiyo hata mama mwenyewe nimeona ame appreciate kitu ambacho ninakifanya, na kwa upande wa pili yeye ndo anasimama kama meneja wangu. It means nikimwambia kuhusu kitu chochote kinachohusisha sanaa yangu, yeye ndiye amekuwa kipaumbele sana kwenye maisha yangu kunifanyaje, kunisupport. Sometimes familia kama ikiwa inakupa ushirikiano kwenye kitu ambacho unakifanya, basi una uwezo wa kufika mbali. Sikufichi bro, mi familia yangu inanisapoti sana mpaka hapa nilipo. Yani in short, mama yangu ambaye nipo naye, mama yangu mlezi, ananikubali sana bro. Umeona? Mara zote support kubwa kwenye sanaa yangu ambaye ananipa ni mama yangu. Yeah.
Bibi mkubwa so far yupo?
Kwa hapa yupo mbali kidogo, hayupo mkoa huu. Yeah, hayupo da. Yeah.
Na hichi ambacho unachokifanya, yani kuna content creator ni watu wapo wengi sana ambao wanafanya issue za content creator. Umeona bwana, utofauti wa kwako wewe na wao ni upo wapi kupitia vitu ambavyo unavifanya? So tunaona kile ambacho unachokifanya na wao tofauti, lakini kipi ambacho wewe ulichokuwa umewapiga gepo tofauti na wao watu wengine?
Cha kwanza ni utofauti. Tumeona kabisa kwamba Tanzania sasa hivi tumepumbazwa na sanaa yetu ambayo tulipofikia ya maigizo. Yaani in short, Tanzania sanaa ya maigizo tupo nyuma sana. Umeona, tupo nyuma sana. Sasa mimi siwezi nikawafuata wale ambao wamenizidi alafu bado wapo Tanzania. Kwa wote tutaendelea kubaki nyuma. Cha kwanza nikaangalia kwamba ni tuseme ni aina gani za movie ambazo Tanzania waangaliaji wake ni wengi sana. Nikagundua ni movie za Kihindi, kwamba it means movie za Kihindi ni nzuri. Watu wanapenda reaction ya mule, wanapenda the way watu wanavo react, watu wanavoigiza. Nikaona kwa nini karakta yangu nisi change kutoka kwenye bongo movie nikaipeleka kwenye karakta ya Kihindi. Umeona? Kwa hata ukiangalia kwenye clip ambavyo ninazifanya, ukiangalia shoti zake unaona kabisa ni tofauti na shoti za bongo movie. Kwamba kamera imetulia hivi basi imepigwa hivi. Mimi nitapiga kamera inazunguka, kamera itanizunguka, nitapiga shoti ya mbali ya kumfuata kamera, ya kumfuata msanii. Kwa hiyo ni kitu fulani ni cha utofauti na wanavyoshuti wa bongo. Yeah.
Na tukizungumzia changamoto kutokana na kitu ambacho unachokifanya, ni content gani ambayo ulishawahi kuitengeneza na kwa namna moja ama nyingine huenda ilishawahi kutengenezea mazingira tofauti, aidha ni kukuletea mtafaruku kubwa labda kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, au aina, yani ni changamoto aina gani nyingine tu yoyote kutoka labda hiyo?
Changamoto kubwa toka nianze kufanya content ya Krish wa Mbagala, Ilinikuta baada ya gorofa la Kariakoo kuanguka. Haki ya Mungu, ilinipata changamoto kubwa sana kwa sababu baada ya kusikia tu tukio limetokea Kariakoo, mimi kama mimi Krish nilijiorganize na ndugu zangu, tuliwahi kwenda kufanya kitu. Lakini kutokana na mazingira yetu kutoka Mbagala mpaka kufika Kariakoo tukawa tumechelewa na tayari wanajeshi walishazunguka sehemu ile. Yani in short nikakosa jinsi gani ya kuchukua clip ili niwaonyeshe Watanzania kwamba na mimi nilifika. Tofauti nafika usiku nyumbani nakuta mara Alikiba, mara mwingine sijui Mwakinyo, tayari wote wamejirekodi video na wameposti the way wapo kule chini wanaokoa watu. Na ukiangalia mtu ambaye content yake inahusisha na kuokoa ni content ya Krish. Umeona? Kwa kila nikiposti clip, kwa nini hatuja kuona Kariakoo? Kwa nini hatuja kuona Kariakoo? Kariakoo ulikuwa wapi? Kariakoo ulikuwa wapi? Unanichefua nikiona klipu zako, wewe ni muongo, Kariakoo hatuja kuona. Hizo ndo comment ambazo napata. Umeona? Lakini baada ya kutoka siku ile Kariakoo nilijaribu kutengeneza clip kama Krish wa Mbagala amechelewa sehemu ya tukio. Baada ya kuchelewa akakuta tayari gorofa limeshaanguka. Umeona? Nikavua maxi kama nikawa ni mtu fulani mwenye huzuni fulani kwamba nimechelewa kufika sehemu ya tukio. Matusi yalikuwa ni mengi sana. Umeona? Kwa sababu sikuwa sisi wasanii tulivyo, yani desturi yetu ni mara chache sana kujua vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, kwa sababu muda wote tunakaa tunaandika content, muda wote tuna edit, muda wote yani tupo busy na mambo ya nini ya sanaa. Sasa tunajikuta unatengeneza content ambayo inawagusa watu, kumbe hujajua mtandaoni kinaendelea kitu gani. Nilitukanwa sana. Yani wewe unakaa unaposti kitu cha kijinga alafu ndugu zetu wamekwama kule chini. Haki ya Mungu nilikuwa sijajua kama chini kule kuna watu. Mimi nilivyofika pale, nilivyochukua ile clip, nimeona watu wamezunguka, sikuingia mtandaoni, nimerudi huku, nimetengeneza clip nikaposti. Kumbe mtandaoni kuna watu hapo kule chini na watu wana majonzi na ndugu zao. Nilipata matusi mengi sana mpaka TikTok video nikaiweka private na Instagram nikaifuta, kwa sababu kwanza ilipata viewers wengi ndani ya lisali moja, lakini pia matusi ni comment zote. Kiupande wangu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu nahisi mpaka sasa kuna baadhi ya mashabiki nimewapunguza kutokana na video ile ya.
Inaonekana watu ambao wanakufuatilia au tuseme mashabiki zako ni watu ambao wanakuamini sana na pia wanakukubali sana kwa kile ambacho unachokifanya. Umeona bwana, kwa sababu umezungumzia issue ya Kariakoo. So far wewe kama ungepata hiyo nafasi, umeona bwana, ya kupata hiyo, yani ile nafasi ya kuingia mle ndani labda kule chini kuokoa watu, ufanye nini, ufanye nini, kitu gani kingine ambacho labda cha ziada ambacho ungeweza labda kukifanya zaidi? Kwa sababu according to maneno yako unachokizungumza, ina maana kwamba kuna watu wengi sana wanaamini kwamba wa hichi ambacho unachokifanya so maigizo, yani ni reality kwamba unaweza ukafanya kitu fulani. Hii umewezaje kuwaaminisha watu wewe kwamba hicho unachokifanya kwamba kinawezekana, kwamba mimi naweza ikatokea tatizo sehemu fulani na naweza nikaenda nikafanya uokozi au nikafanya labda utatuzi wa jambo fulani na vitu vikakaa sawa?
Cha kwanza ni kukazia. Nilivyotoa clip ya kwanza kuhusu mimi nina nguvu za ajabu na kijana niliyezaliwa na nguvu za ajabu, hata familia yangu yenyewe inajua kama mimi nina nguvu za ajabu. Watu waliongea mengi sana, labda nguvu za kiume, labda nguvu za kiume, wengi sana. Nilivyotoa ya pili watu wanaanza kusapoti. Umeona? Ikafika stage nikitengeneza clip labda nimelishika gari nafanya hivi. Umeona? Alafu pale juu nikaandika maneno Krish wa Mbagala akijitahidi kuokoa gari linalotaka kuanguka. Utashangaa mtu ana comment, da, sijui ingekuwaje maana na mimi nilikuwepo kwenye hilo gari. Umeona sasa Watanzania kwamba wanapenda niendelee kuongopa. Sio kama hawapendi. Kuna mtu mwingine anakeleka, huyu mshikaji muongo, umeona? Mtu mwingine anapatwa na jealousy, ana panic, lakini mwishoni anakuja anacheka. Sema watu wengine akili hawana, na comment uvivu wa kulima. Na mi comment zangu nyingi ni uvivu wa kulima ya. Yaani asilimia kubwa comment ambazo ninazo kwenye mitandao yangu ya kijamii ni uvivu wa kulima. Na ipo siku naamini nitaondoka shamba kwa bi mkubwa wangu huko, nitalima shamba kubwa sana ili niwaonyeshe Watanzania kwamba nina uwezo wa kulima na nina uwezo wa kuvuna mazao na nikapata hela kupitia mazao, lakini kukimbia never give up, siwezi kuacha. Yeah.
Ukaribu wako wewe na wizara husika, umeona bwana, hapa anazungumzia aidha ni BASATA na walezi wengine wa sanaa yetu, umeona ukoje kupitia hichi ambacho wewe unachokifanya?
Kwa mimi hapa yani siwezi nikaongopa kwamba bado sijajisajili na BASATA. Huo ndo ukweli, sijajisajili, lakini nipo na timu yangu, na kwa sababu kuna kitu ambacho tunataka tu create soon, ni kitu ambacho ni kama kikundi, lakini kutakuwa na tuseme na impact fulani kwenye jamii, umeona, kama kitaasisi au kikundi ambacho kitakuwa kina impact kubwa kwenye jamii, kusaidia watu, kutembelea mahospitali, kufanya ni vitu vikubwa vya namna hiyo. Kwa hiyo tukifika stage hiyo, naamini tutaenda kujisajili before, ili mradi BASATA itujue, tuwe na faili letu pale. Yeah.
Malengo ya Krish kwa ni yapi? Kwenye kitu unachokifanya, lakini pia kwenye jamii ya watu ambao wanaokuzunguruka, malengo yako wewe ni yapi?
Lengo langu mimi la kwanza kabisa ni kuelimisha jamii. Alafu kwenye kuelimisha kuna namna nyingi ya kuelimisha. Naweza nikaelimisha watu wasaidiane, naweza nikaelimisha watu tusitengane, naweza pia nikaelimisha kwamba sisi wa Tanzania tunachokifanya au sisi wote ni wamoja, letu ni moja, nchi ya kwetu. Kwa hiyo amani pia inahitajika ndani ya nchi. Umeona? Ukiachana na kuelimisha, pia mimi napenda sana kuburudisha. Mara nyingi wanaoburudisha ni waimba mziki. It means akina Diamond, akina Harmonize, kwamba waigizaji sisi hatuburudishi, ila kuna mchekeshaji, kuna mtu anayefanya mtu awe kwenye hisia, yani wale wanaoigiza movie za hisia, umeona? Sasa mimi sipo kwenye uchekeshaji, ila watu wanacheka kwa sababu naiga kitu alichokifanya Krish, umeona? Na pia sipo kwenye serious kwa sababu ukiangalia zile clip ni uongo mwingi unatembea, umeona? Kwa hiyo mimi nipo nini kwenye kuburudisha, the way mtu anavyokimbia unaweka slow motion, unavoweka ile sauti, mwamba. Kuna watu wengine ni wana feel kitu fulani sasa mshikaji ananikosha sana. Sijai kukutana na shabiki anaambia ananichekesha. Oh, na mwanangu unanichekesha sana. No. Da mwanangu unanikosha sana. Yani the way ninavyoziedit zile clip, yani zina kama vile unaweza ukasema ni ukweli the way ninavyoedit. Kwa hiyo mtu ana feel, ana enjoy fulani hivi. Yeah.
Zile sauti ambazo unazizingizia katika clip zako za kina Juma Khan pamoja na watu wengine, ni watu ambao mnazungumza, ina maana mshaongea, mnajua jinsi gani ya kufanya kwamba bro, mimi natumia hii sauti kwa ajili hivi na hivi na hivi, au unafanya tu for the love?
Before nilikuwa sijaongea na Juma Khan, nilikuwa tu nachukua clip na yani movie nazo kwenye simu na nakata sound and then naingizia. Lakini baada ya kwenda mwishoni Juma Khan akaziona clip, akanicheck inbox, akaniambia mdogo wangu unatisha sana. Nikamwambia blaza, shukrani sana, lakini anayefanya clip hizi ziwe tamu ni wewe bro. Umeona? Akasema da fresh, sema bila kuchoka. Umeona? Kwa nilivyomwangalia Juma Khan, cha kwanza ni legendary, alafu kiangalia sasa hivi kuna upande fulani kama vile hayupo sana kwenye kutafsiri. It means yupo tu kwenye kuuza movie online za DJ yoyote, yeye anauza, ni kazi yake sasa hivi Juma Khan. Umeona? Kwa mimi nikimpa kazi tena, da blaza na clip nitafsirie au nimefanya series yangu nitafsirie, nitakuwa kama namsumbua, alafu yule ni mtu mzima tayari. Nikawa tu navumilia hivyo hivyo bila kufanya content zinazohusu YouTube, maana YouTube ni copyright. Lakini mwisho wa siku nikakutana na ndugu yangu anaitwa Nia Khan. Hayupo Dar, lakini karibuni anakuja Dar na tutafanya kazi nyingi kubwa nyingi tumeandaa. Umeona, Nia Khan ndiye ananiingizia sauti sasa hivi. Krish wa Mbagala, ukisikia tu sauti imetajwa huyo ni Krish wa Mbagala, ujue hiyo sauti imeingiziwa na DJ Nia Khan. Yeah. Yeah.
Vipi hiyo Max mzee wangu? Original kama ile ya Mwamba ama?
Dai, Max ndugu yangu ina historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani hii Max ndugu yangu, sijui nikwambiaje. Hii Max ni ya gharama sana kwa upande wangu mimi. Endapo sasa hivi nikasema hii Max mtu anaitaka, na uwezo nikakumwambia una milioni 50 nikugaie, kwa sababu kwa upande wangu mimi imekuwa ni kitu cha gharama kikubwa sana, japo imeshaanza kuchakai, inabidi niagizie nyingine.
Hiyo kuna imetokea?
Hiyo imetokea India.
Imetokea India.
Ya, hii imetokea India. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa China Mainland, kitu kama hicho. Alinichekigi Instagram akaniambia nataka nikuletee nguo za Krish. Kuna kipindi nilikuwa natumia koti la kaki la namna fulani ya kaki. Akaniambia nataka nikuletee koti linalofanana na Krish. Nikamwambia fresh. Alibahatika akaniletea viatu pamoja na Max, lakini koti hili nikanunua mwenyewe maeneo ya Karume pale. Ndo mpaka sasa na mbio zina hivyo hivyo. Mbio zinaendelea na sitoacha. Labda niwaambie Watanzania wote ambao huwa wananikomenti uvivu wa kulima, najua sio kama wapendi, wanapenda, ila tu kuna wengine wana comment kwa sababu kuna watu washaanzisha kucomment, au sio? Uvivu wa kulima mwanzo mwisho, spidi zile zile, blaza, content ya Krish mimi sitokuja kuiacha.
Nikikupa nafasi ya kuongea na watu ambao wanatazama sasa hivi kupitia Kolila Media, una kipi cha kuambia especially ma fans wako ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia Kolila Media?
Cha kwanza kabisa nawaambia mashabiki zangu ambao mnaniangalia sasa hivi, tumeshaanza na movie ya Krish wa Mbagala. Tumesha posti tayari episode ya kwanza, ina dakika kama 26. Kwa episode zetu sisi zitakuwa ni tofauti na za wengine za dakika 8, 9, 10. Zetu sisi kidogo zitakuwa ndefu na hata kuandaa kwake kidogo ita take time, kwa sababu hata ukiingia kwenye episode utakuta kuna utofauti mkubwa na clip. Kwa hiyo tushaposti episode ya kwanza. Episode hiyo inahusiana na Krish kabla hana nguvu, ni mwanzo kabisa Krish wa Mbagala, kipindi anaitwa Krishna. Kwa hiyo sasa story yetu mpaka sasa tumefika episode ya pili. Kwa hiyo na tupo njiani tunatengeneza episode ya tatu, tushashoot tayari sini kadhaa. Kwa Watanzania mashabiki zangu wasubiri kitu kikubwa kabisa cha movie ambacho tunaenda kuizindua hivi soon, lakini uzinduzi wetu tutafanya endapo tukifika episode ya 5. Yeah.
Una nafasi ambayo ya kuongea na mashabiki zako ambao wanatuangalia pia, ambao wanaweza ukawaambia kazi zinapatikana vipi, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani? Umeona bwana, watu ambao wanatucheki sasa hivi wanaweza wakatiririka kusupport hichi ambacho tunachokizungumza hapa so far. Unaweza ukaongea nao kwa kuambia kwamba Instagram, Twitter, wapi wapi unapatikana kama nani?
Instagram, TikTok, YouTube, Facebook na mitandao mingine napatikana kama Krish wa Mbagala. Yeah, Krish wa Mbagala ndo content ambayo ninayo kwa sasa, na nitabadilika na nitazidi kubadilika, lakini vazi nitalitumia hili hili, ila nitabadilika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu wasubiri, wa enjoy makubwa, wasubiri makubwa kutoka kwa Krish wa Mbagala. Pia wasubiri kitu cha utofauti kabisa katika sanaa yetu ya maigizo hapa Tanzania, na hakika na waahidi, ipo siku watasema kuna mlisi amepatikana, mlisi wa Kanumba. Ipo siku, sio sasa hivi, lakini ipo siku. Mwenyezi Mungu atujalie uzima wote kwa pamoja, pia atupe moyo wa kuendelea kupambana, maana sanaa bro inakatisha sana tamaa. Sanaa inakatisha sana tamaa, kwa sababu sisi underground, maana mi bado sijatoboa, ni underground. Ningekuwa nimetoboa sasa hivi ungekuta nimepaki range pale, nimefika, fresh, oh, tunafanya interview kwenye gari au wapi, lakini mi bado nipo Uswahilini na pia nahitaji support zao sana. Mimi nawashukuru wote ambao wanaendelea kunisapoti, wasichoke kunisapoti kwa sababu mimi ni kijana mdogo sana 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 sana, na kwa sasa nahisi kama sanaa yangu ndio naenda kuianza. Kwa hiyo nahitaji support yenu kubwa sana, kwa sababu nina malengo ya kufika mbali sana kama wengine waliofika. Yeah.
Nikikupa nafasi ya kutaja watu ambao unawafuatilia kwenye game ya uigizaji, wawili tu unaweza ukanitajia kwa haraka haraka, ni nani na kwa nini?
Cha kwanza kabisa namfuatilia Musa Kitale. Yeah, namkubali sana kwa sababu namkubali hata kazi zake ambazo anazifanya ni kubwa sana, ni kazi ambazo zina utofauti kwa upande fulani. Umeona? Anabadilika Musa Kitale, anarudi Uswahilini. Kuna wengine wamebase kwenye ushua. Umeona? Kitale anacheza comedy, Kitale serious, Kitale movies aina zote anacheza kwa sababu ana uwezo wa kubadilika. Mtu wa pili namkubali sana Esalito. Namkubali sana bro, yani namkubali sana kwa sababu the way anaigiza Natamani hata mimi niwe naigiza kama yeye. Yani very talented. Unajua ana kipaji kikubwa sana Esalito. Yani hata ukimwangalia kwenye uigizaji wake ni mtu ambaye ana relax, umeona? Yeah, of course, namkubali sana. Yeah.
Kitu gani ambacho umeshakipata so far toka uanze kujiita Krish wa Mbagala? Ni kitu gani ambacho unachojivunia sasa hivi?
Da blaza, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kijina kimepatikana. Yaani kweli sikatai, kijina kimepatikana. Alafu sio kama mwanzo wa content ambazo zilipita. Kuna matangazo unapata pia, umeona? Kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuja kuwekeza Tanzania kama za betting, baadhi nishafanya nazo kazi, zingine nishakata nazo mkataba ya. Yaani hivyo Mwenyezi Mungu kabariki.
Hayo ni maneno ya kutokea hapa Mbagala. Tulikuwa tunafanya exclusive interview na mtu mzima Krish wa Mbagala. Umeona bwana, na imekuwa vizuri kabisa. Wewe unaipata hii hapa live kupitia YouTube account yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media, afu inakuwa fresh kabisa. Lakini pia ukija kwangu mimi mwenyewe natumia kama Pino_Rhymes on Instagram, lakini pia njoo pale katika TikTok pia hivyo hivyo natumia kama Pino Rhymes na kwa unyama kabisa. Yote mazuri yanapatikana hapa hapa kupitia Kolila Media on YouTube. Leo imekuwa vizuri na itakuwa vizuri zaidi kesho na kesho kutwa nikija katika mtaa wako, alafu sisi tunajiacha kwa yale yalikuwa mazuri kabisa kwenye exclusive interview zote kali zinapatikana hapa hapa. Mimi naitwa Pino Rhymes, sote Jamaica Talented Boy.